Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Aisha Jumwa ameweza kuzungumza leo hii baada ya Rais William Ruto kumteua kwa wadhifa wa BARAZA la MAWAZIRI. Rais William Ruto alitaja baraza lake la mawaziri mnamo Jumanne siku ya jana, huku akiwatuza wafuasi wake kazi za serikali. Takriban makatibu wote wa baraza la mawaziri waliokuwa wameteuliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta walirejeshwa nyumbani. Mheshimiwa Aisha Jumwa amedokeza kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter baada ya Rais William Ruto kumteua kama katibu wa baraza la mawaziri katika Wizara ya Utumishi wa Umma, Jinsia na Hatua ya Uthibitisho, yaani Ministry of Public Service, Gender and Affirmative Action. Kulingana naye, Aisha Jumwa ana nafasi kubwa sana ambayo Rais William Ruto amempa kuhudumu chini ya serikali yake. Nikirejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Aisha Jumwa alisema hivi: "Thank you, Mr. President, His Excellency Dr. William Ruto, for the nomination as Cabinet Secretary in the Ministry of Public Service, Gender and Affirmative Action. I am grateful for the opportunity to serve under your stewardship and all Kenyans. Mungu mbele." Je, unafikiri kwamba Rais William Ruto alifanya jambo lililo sawa kwa kumteua Aisha Jumwa kwa Wizara ya Utumishi wa Umma, Jinsia na Ushirikiano? Sasa ni suala la kusubiri kuona kitakachotokea siku zijazo ikiwa bunge litamruhusu Aisha Jumwa awe katibu wa baraza hilo. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na uteuzi wa Aisha Jumwa katika baraza jipya lake Rais Ruto? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.